Na tukiingia katika habari za michezo kitaifa, mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame, El Merrekh ya Sudani wametua jijini Dar es Salaam tayari kabisa kwa kukabiliana na mabingwa wao wa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Azam FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Timzo Kalugira ana taarifa kamili.
Kikosi hicho ambacho kimewasili majira ya saa 7:30 kwenye uwanja wa ndege kikiwa na nahodha wa Kenya Allan Wanga kimekumbana na kadhia ya kuchelewa kutoka ndani kwa muda wa saa 1:30 kutokana na tatizo la visa. Kocha msaidizi wa timu ya El Merrekh Garizito Anthony amesema anaiheshimu Azam FC maana walikutana naye kwenye kombe la Kagame na sasa wameongeza wachezaji wapya katika kikosi kama anavyoeleza.
Khartoum in CECAFA play against Azam, so we know a little the team. I know they change a few players, but we see some film of the match. Yeah, we try to prepare in the best condition. We prepare this match since 2 months. We start the season one month ago with the League Sudanese, and now we are a good form.
Azam watahitaji kushinda mabao mengi ili kuweza kujiweka kwenye mazingira mazuri katika mchezo wa marudiano baada ya majuma mawili yajayo.
Tayari kikosi cha El Merrekh kutoka nchini Sudani kimewasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo tayari watakwenda kupambana siku ya Jumapili na Azam FC katika uwanja wa Chamazi. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, Sports Ready, Timzo Karugira, Azam TV.